Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Naibu Waziri wa Uchukuzi David Kihenzile amesema Tanzania iko tayari kuhakikisha inashirikiana na jumuiya ya kimataifa ili kudhibiti vyanzo vyote vinavyosababisha majanga na usalama kwenye vivuko hapa nchini. Ameyasema hayo hii leo wakati akifunga semina ya siku mbili ya wadau wa kikanda wa usalama wa vivuko baharini barani Afrika unaofanyika jijini Dar es Salaam. Kihenzile amesema serikali kupitia ripoti iliyotolewa miaka miwili iliyopita, katika ziwa Victoria pekee takriban ya watu 5,000 hufa maji kila mwaka.
Bahari, maziwa na maji mbalimbali, kuzingatia usalama majini. Kwanza, kuhakikisha vyombo vyao vina sifa, sio vibovu, na viendeshe na watu wenye utaalamu, na wazingatie sheria na taratibu ambazo zimewekwa, sababu nchi yetu sio kwamba unajiendea tu, hapana, zipo sheria za kimataifa na za kitaifa. Lakini pili, niendelee kuwasihi wenzetu wa TASAC waendelee kusimamia ipasavyo namna ya kuweza kuimarisha ulinzi. Na tatu, serikali yetu inaendelea kujenga miundombinu ya kuweza kufuatilia usalama kwenye maji. Mfano Ziwa Victoria, mwaka jana tulisaini mkataba wa tunasema kwamba ambulance inayotembea majini, ambulance ambayo ina vifaa vyote karibu sana na kituo cha afya, ili ikimkuta mtu pengine amekosa uokoaji inakwenda kumuokoa na hivyo kuweza kuimarisha uokoaji. Lakini pia tuendelee kuimarisha usalama kwenye maji, kwa sababu maharamia pia wanatumia majini wakati mwingine ili kufikisha ajenda zao. Tukishirikiana sote itakuwa ni jambo jepesi kuifanya nchi yetu na vyanzo vyetu vya maji kwa maana ya bahari, maziwa kama mahali pema kwa ajili ya kufanya shughuli zetu za kiuchumi na kusaidia wananchi wetu.
Na kwa upande wake mhandisi mkuu kutoka wakala wa ufundi na umeme nchini TEMESA Bwana Michael Myaka amesema wao kwenye mkutano huo ni wadau wakubwa wa vivuko, kwani wanashirikiana na TASAC ambao kazi yao kubwa ni kudhibiti na kuratibu shughuli zote za vivuko vya meli hapa nchini.
Naitwa Mhandisi Michael Myaka, ni mhandisi wa vivuko TEMESA. TEMESA ni wakala wa ufundi na umeme Tanzania. Wakala huu unajishughulisha na matengenezo ya magari, matengenezo ya majokofu na matengenezo ya viyoyozi pamoja na vifaa vya elektroniki. TEMESA tuna operate vivuko kwa maana ya crossing 19 na tuna vyombo 33. Naposema crossing 19, lakini pia crossing hizi zinaendelea kuongezwa kadri ambavyo serikali inaona inafaa au kuna mahitaji sehemu mbalimbali. Kama hivi karibuni tunaongeza kivuko kule Kanjunjumele, kwa hiyo tutakuwa na crossing 20 na vivuko vinaongezeka pia kwa maana ya vyombo kutoka 33 na kuendelea kulingana na uhitaji. Katika vivuko 62 vilivyopo ambavyo vinaoperate Tanzania, unaweza ukaona kwamba TEMESA inaoperate vivuko 33, ni zaidi ya 50% ya vivuko vyote ambavyo vinakuwa operated Tanzania. Kwa hiyo TEMESA ni operator mkubwa wa vivuko na ndio maana tupo katika mkutano huu kwa kuwa sisi ni wadau wakubwa wa vivuko. Asante.
Na pengine ushirikiano wenu nyinyi pamoja na TASAC, nini kinaunganisha katika mkutano huu TASAC na TEMESA?
Ndio, kama ambavyo inafahamika hapo awali, vivuko vilikuwa havipo chini ya sheria hizi mpya za marini, lakini baada ya kufanyika mabadiliko ya sheria, sasa vivuko vinasimamiwa na TASAC. Kwa maana hiyo, sisi na TASAC uhusiano wetu ni kwamba TASAC yeye ni msimamizi kwa maana ya regulator na sisi ni operator, na ndio maana tunashirikiana moja kwa moja na TASAC kwa katika mambo haya ya usalama. Asante.
Mwisho, mkutano huu una faida gani na una maana gani kwa TEMESA na TASAC?
Mkutano huu kwa kweli ni muhimu sana na ningependa nishukuru TASAC kutukumbuka sisi kama wadau wakubwa kama ambavyo nimesema, ambao tunafanya operation kwa zaidi ya 50% ya vivuko. Kwa hiyo ni wadau wakubwa na wametukumbuka. Umuhimu wa mkutano huu utatuwezesha sisi sasa kama wadau kuweza kujua safety management system na mambo mengine ya kiusalama ambayo tumeweza kujifunza, na mimi kama mjumbe sasa ambaye nimetumwa na TEMESA nitachukua hiyo elimu Ukipeleka kwa wenzangu kwa ajili ya kujifunza na kuoperate kulingana na matakwa haya. Kama ambavyo mnafahamu, IMO na Interferry wamehusika katika semina hii, na haya ni mashirika ya kimataifa, na ndio huu mkutano kama ambavyo unaona kuna nchi mbalimbali, kuna Marekani, kuna Denmark, kuna nchi zingine za Afrika kwa wingi. Kwa hiyo ni mkutano wa kimataifa, na kwa sababu IMO ni ya kimataifa, tunaamini kwamba tutaenda katika standards za kimataifa. Asante.
Kutoka Dar es Salaam, Jumanne Magazi, Zenji TV.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.